Mi kwa majina ninaitwa Sister Agnes Xavier Mahoro, mzaliwa wa jimbo la Njombe, parokia ya Matembo. Mimi ni sister kijana ambaye nimetumwa katika nchi ya Djibouti, nafanya kazi kama utume wangu huko, na nipo wakati huu wa sherehe. Tutasherehekea vile vile sherehe ya miaka 100 ya shirika, lakini vile vile nitafunga nadhiri za daima. Kwa hiyo kwangu mimi kuwepo katika hii sherehe na kufunga nadhiri za daima ni moja ya tunda mojawapo la wamisionari wa Consolata la uinjilishaji wao wa miaka 100 hapa Tanzania. Masista wa Consolata walipofika, kama tulivyosikia, walifikia Tosamaganga, na Tosamaganga imekuwa ni nyumba mama kwa muda wa miaka mingi, ambapo masista wengi walikuwa wanakaribishwa na ndipo walipokuwa wanatokea hapo. Walikuwa wanakwenda vijijini kwa ajili ya uinjilishaji, vigangoni, lakini vile vile walikuwa wanakwenda kwenye majimbo mbalimbali. Jimbo la kwanza ambalo waliinjilisha ni hapa Iringa, lakini vile vile walikuwa wanatokea Iringa kwenda jimbo la Njombe, jimbo la Lindi, jimbo la Morogoro, Dodoma na jimbo la Dar es Salaam. Kwa hiyo pale Tosamaganga ni sehemu ambapo masista walikuwa wanatoa malezi ya kimwili na ya kiroho kumsaidia Mtanzania aweze kujielewa utu wake na aweze kujikubali. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ya malezi ambapo walikuwa wanakaribisha wasichana wengi. Wasichana wengi hapo zamani walikuwa wanajiita wasichana wa utawani, au yalikuwa ni mabweni kwa ajili ya kulelea vijana mbalimbali. Walikuwa wanawalea na kuwapa masakramenti mbalimbali kama ubatizo, kipaimara, lakini vile vile sakramenti ya ndoa. Walikuwa wanawaelekeza vijana wengi wavutiwe kuoana, vijana ambao wanatoka katika dini moja kama Mkatoliki na Mkatoliki waoane pamoja. Kwa hiyo tunaposherehekea hii siku, tunapoelekea kusherehekea miaka 100 ya shirika letu, tunamshukuru Mungu kwa sababu kati ya watu ambao waliweza kulelewa katika nyumba ya utawa, yani Tosamaganga, wengi wao ni watawa ambao wamejiunga katika mashirika mbalimbali, lakini vile vile tunao watoto ambao mama kamu ni zao tunda mojawapo la kiroho ambalo limetoka hapo. Tunda jingine la kiroho ni mito mbalimbali ya jimbo, mito ya mashirika mbalimbali, mfano shirika la jimbo la Waterezina ni matunda ya Wakonsolata ambalo wakati ule masista kwa kazi yao waliokuwa wanaifanya ndicho ambacho kiliweza kujitokeza pia. Kwa hiyo ningeweza kuishia hapo, sister mwingine aendelee aelezee matunda mengine ambayo tumeweza kuyapata katika uinjilishaji wa masista wetu tunapofikia kilele cha kusherehekea hii miaka 100 ya uinjilishaji hapa Tanzania.
Kwa majina naitwa Sister Martha Michael Munishi kutoka jimbo la Moshi. Ni misionari wa Consolata. Ninafanya kazi huko Kenya kama miaka 20 hivi. Niliitwa hapa Tanzania kwa ajili ya hii jubilei yetu ya miaka 100 kuja kusaidia kidogo utume wa hapa, alafu nirudi misheni yangu huko Kenya. Kuhusu kazi za masista wa misionari wa Consolata hapa Tanzania, walishirikiana sana na mapadri wetu wa Consolata na mabradha juu ya sekta ya elimu, ambayo kama mjuavyo shule ya Tosamaganga, sekondari ya Tosamaganga ambayo ilianzishwa na Consolata, shule namba 1 ya Kikatoliki kusajiliwa katika Tanzania. Walishirikiana. Wakati huo ulikuwa wakati mgumu sana, ambapo kuwapeleka watoto shule ilikuwa mapadri lazima walipe mahari, yani tuseme walipe kitu fulani hivi kwa wazazi ndio watoto waweze kwenda shule. Yani tuseme kama sio mahari kama yale ya ndoa, lakini tuseme ilikuwa lazima yani wawalipe kitu ndio watoto waweze kwenda shule. Kwa hiyo ilikuwa wakati mgumu sana, lakini basi walifaulu kwa sababu ya ushirikiano waliokuwa nao na mapadri wetu pamoja na mabradha, yani kwa ajili ya malezi kwa vijana. Alafu pia walianzisha shule ya sekondari ya wasichana Iringa Girls hapa. Sister Dolphina ambaye alianzisha hiyo shule yuko mpaka leo hii akishirikiana na wadau wengine wa elimu pamoja na masista wetu mwingine Sister Remija Kiko ambaye tayari ni marehemu, wakashirikiana pia kuanzisha ili wasichana waweze kupata nafasi. Kama mnavyojua, wasichana kipindi hicho ni kama walikuwa wamewekwa kando sana, lakini wasista wa misionari wa Consolata waliweka juhudi zao zote ili msichana naye aweze kupata nafasi, yani hasa kielimu, malezi, kama shule zetu zinavyoenda, shule zetu za Kikatoliki zote, lengo sio elimu tu dunia, wapate pia elimu nyingine ya maisha kiroho. Yani mtu akitoka pale awe amekuwa kabisa, tuseme mtu mzima ambaye amekomaa katika nyanja zote. Kwa hiyo lengo la misionari masista ilikuwa hilo. Alafu pia walishirikiana katika sekta za afya. Walianzisha karibu kila parokia zahanati mbalimbali. Kwa mfano sehemu ambazo tulifanya, tulikuwa labda Kibao huko Mufindi, tulikuwa na dispensary huko Kihesa hapa, Mdabulo, Ilula, Mbagala Dar es Salaam, Madege na sehemu nyingi nyingi ambazo tuseme walianza ili Mtanzania apate huduma karibu ya afya. Kwa sababu tunapopata historia kwamba masista wetu wa kwanza walikufa mapema sana, na walikuta pia Watanzania wanakufa mapema sana kwa sababu ya kukosa hizo huduma. Kwa mfano masista wetu walipata malaria kidogo tu, hakuna dawa. Kwa hiyo sekta ya afya ilikuwa ya maana sana kwa misionari ili watu wapate huduma karibu na watu, kwa sababu wakati huo kulikuwa na magonjwa mbalimbali, kwa mfano mtu kama surua, pepopunda, kipindupindu na magonjwa mengine, yani magonjwa ambayo yangeweza yakatibika leo hii, lakini wakati ule watu walikuwa wanakufa. Unaona watoto wanakufa tu kwa vitu vidogo vidogo sana. Kwa hiyo sekta za afya zilikuwa muhimu sana kwa wamisionari. Wakiwa wanafanya sekta za elimu za afya, walikuwa pia ni njia ya uinjilishaji, kwa sababu wakimtibu mtu hawaende tu kumdunga sindano kama wanavyofanya tuseme labda sehemu nyingine hivyo, yeye anaenda akimtibu kama misionari. Kwa hiyo ina maana kwamba yani kabla hajatibu kwanza wanasali kwanza, baada ya kusali anamuuliza hata mambo ya nyumbani kama familia inaendelea vizuri au inaendelea namna gani. Yani mgonjwa anaanza kusikia kufarijika, kwa sababu karama yetu ni ya ufariji. Kwa hiyo inaingia yani hasa wakati huo tuseme yani mtu anasikia kabla hajatibiwa tayari ameshapona nusu. Kwa hiyo ilikuwa kazi ya wamisionari wakati huo. Then ushirikiano mwema na kanisa mahalia. Masista wetu walishirikiana katika kanisa kulea masista. Kwa mfano masista wetu wa Teresina, masista wa jimbo la Iringa walipoanzishwa na Baba Francisco Calielo mwaka 1931, walilelewa na masista wetu, sababu alianza askofu yule, masista wetu wakawapatia wasichana hawa malezi mpaka wakakuwa watawa imara. Ndiyo maana unaona shirika la masista wetu hawa wa jimbo saizi wameendelea sana na wameenda hata sehemu mbalimbali, kwa sababu wamepata malezi ya nguvu, na mpaka walipopata mlezi wao mama mkuu wa kwanza, ndio basi masista wa Consolata wakawaachia sasa waendelee. Unajua mtoto akikomaa anafanya nini? Lazima mzazi akae kando kidogo, mtoto aendelee. Kwa hiyo ndivyo walivyofanya, na tunawashukuru sana kwa sababu wanaendeleza kazi nzuri. Ndio. Alafu walishirikiana pia katika seminari yetu ya jimbo kule Mafinga, pia seminari ya wamisionari wa Consolata pia iko Mafinga. Masista wetu hawakubaki nyuma kutoa malezi, yani waliwafundisha darasani, kutoa malezi ya kiroho, hawakubaki nyuma. Hapo pia walishirikiana nao. Alafu tena malezi ya makatikista, ambao malezi ya makatikista Baba Allamano aliwekea yani maanani sana kwamba wamisionari wanapofika, kwa sababu hawakujua lugha, hawakujua mazingira ya watu, desturi za watu, basi makatikista walikuwa kweli mkono wa kulia na kushoto, ningeweza kusema, kuwasaidia hawa wamisionari waweze kufanya kazi yao vizuri. Kwa hiyo walianzisha kule Makalala chuo cha makatikista ambacho walielea makatikista wengi sana waweze kupata roho ile ya umisionari, yani wenyewe wajiunde wenyewe kama Wakristu, alafu Wakahubiri kwa wengine. Alafu pia baada ya miaka mingi wakaanzisha tena kituo pale Irene House pale ambapo alikuwa anafanya hapo Sister Pascalina, amefanya miaka kadhaa pale katika kile kituo kwa mwendelezo ule ule wa misionari wa kulea makatekista, kuwasaidia wale wengine ambao walikuwa wanataka kujitoa katika kazi ya uinjilishaji. Kwa hiyo kazi ikaendelea, na tunamshukuru Mungu kwamba makatekista tunayaona matunda yao. Kwa kweli hawa hata ukienda maparokiani unaona jinsi wanavyofanya kazi bega kwa bega na mapadri wetu na masista wetu, unaona wanafanya mambo ya ajabu sana. Tunamshukuru Mungu kwa sababu tunapata pia miito kutokana na hawa makatekista ambao wamejitolea kwa kazi ya kuhubiri. Pia hapa tulishirikiana pia na mapadri wetu. Hatukufanya kila kitu always, tunafanya nini na mapadri wetu wa Consolata, kwa sababu ni tumeanzishwa na Baba Lamano ambaye alitaka always tufanye kazi pamoja. Kwa hiyo hayo na mambo mengine ambayo tuseme tunaweza kusema kwamba tulishirikiana vizuri sana na wao. Pia baada nafikiri mwaka 2000 tukaanzishwa kituo cha watoto hapa, kituo cha watoto yatima ambacho pia ni kazi yetu ya ufariji. Ndio wako watoto yatima na ambao wanapata changamoto katika familia. Kama tunavyojua familia za siku hizi jamani, kuna changamoto nyingi ambazo ningezitaja hapa tusingemaliza leo. Basi watoto hawa tuko nao, tunaishi nao hapa, tunasali nao, yani wanafunzwa kila kitu, malezi, shule, yani tunamlea huyu mtoto akue aweze kesho kujitafutia maisha yake kesho. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya kazi ambazo masista wetu wanazifanya na nyingine nyingi ambazo ningeweza kuzitaja hapa. Sisi mwaka huu tunamshukuru Mungu kwa sababu ya kazi yote ambayo imefanyika. Sisi kama wamisionari hatuwezi kujivuna. Tunasema hii ni kazi ya Roho Mtakatifu na ni kazi ya Mungu. Na ni kazi ya Mungu, anatuma viumbe dhaifu wakafanye mambo ya ajabu duniani. Kwa hiyo basi tunamshukuru Mungu kwa makuu haya ambayo ametutendea. Kwa kweli sisi, mimi wakati nimekuja kutoka Kenya nimekuta basi kazi zinaendelea na miito inaendelea polepole kidogo, ingawa tunahitaji bado miito mingi sana ya umisionari. Inahitajika sana. Kanisa la Tanzania sasa hivi ni kanisa la kutuma, sio kanisa la kupokea tena. Kwa hiyo tunaendelea kumwomba Mungu atume wafanyakazi wengi katika shamba lake, kwa sababu wako watu wengi ambao bado hawajamjua Kristo mpaka sasa. Kwa hiyo huo ndio mwito ambao tunaomba katika kanisa la Tanzania, katika sala zetu mbalimbali, Wakristo wetu ambao tunaishi nao hapa, ambao yani kama matunda ya miaka 100 tunategemea kwamba kuona hata miito katika shirika letu inastawi zaidi na zaidi, ili tupate vijana wengi wa kutosha, vijana na wasichana wa kwenda kuhubiri katika nchi mbalimbali, kama sehemu ambazo tumefungua misheni mpya saa hizi huko katika bara la Asia, nchi ya Kirgistani, Kazakhstani, Mongolia, Korea, huko ambako sasa hivi tunaelekea. Basi tunashukuru sana kwa hayo yote, na Mungu aendelee kutubariki sisi sote, ili kweli kanisa la Tanzania liendelee sasa kujitegemea, kwa sababu sasa limestawi, na Mungu aendelee kubariki kanisa la Tanzania liendelee siku zote katika hali nzuri. Asante sana.
Kwa majina naitwa Sister Susana Wilbert Kiho. Mimi ni mzaliwa wa parokia ya Madege, jimbo la Iringa. Ni sister misionari wa Consolata. Nafanya kazi nchini Brazil. Sisi kama masista wa Consolata tungeweza pia kuhamasisha kwa ajili ya hii miaka 100 juu ya miito mitakatifu. Kwa tunapoongelea miito mitakatifu kwamba sisi masista wa Consolata tunashirikiana pia na mapadri wetu wa Consolata katika kuhamasisha vijana kutambua na kukuza miito yao, aidha wito wa ndoa au wito wa utawa, ili kijana aweze kutambua na kuchagua fungu lililo jema. Hivyo hivyo katika kufanya kazi masista wa Consolata tunafanya kazi katika mabara manne, yaani katika bara la Afrika, Amerika, Asia na bara la Ulaya. Tunapoongelea kuhusu bara la Afrika, sisi masista wa misionari wa Consolata tunafanya kazi katika nchi 7.
ambazo ni Tanzania, Msumbiji, Ethiopia, Kenya, Liberia na Guinea Bissau pamoja na Djibouti. Kwa hiyo katika Afrika tupo katika hizo nchi 7. Pia sisi kama masista wa misionari wa Consolata, ilifikia mwaka 2000 shirika likawa linatazama pia ni namna gani tutaiendeleza karama hii, kwamba kupatikana pia kwa walei wanaoweza kuishi karama yetu kama wamisionari wa Consolata, hii karama ya kufariji. Na ndipo kilianzishwa au ulianzishwa pia utume kwa walei wa misionari wa Consolata, au kwa hapa jimboni Iringa tumewazoea kwa jina la Wamisko. Hawa wanaishi karama yetu ya kupeleka Yesu kwa wengine ambao hawajamfahamu, na tunashirikiana na mapadri wetu katika kuwalea hawa walei wa misionari wa Consolata. Kwa hiyo pia ningeweza kutoa mwaliko kwa wanandoa wote, kwa vijana wote, kwamba hata ninyi mnaweza kuwa wamisionari wa Consolata, walei katika jimbo la Iringa na katika parokia zetu na sehemu mbalimbali. Changamoto ambazo ningeweza kuzitoa kwamba tunakutana nazo sisi wamisionari wa Consolata katika utume wetu hapa Tanzania na pia sehemu nyingine ambako tunafanya kazi ni hizi. Mimi nitatolea mfano wa changamoto tunazokutana nazo katika nchi mbalimbali. Kama mimi nilivyosema, mimi ninafanya kazi nchini Brazili, na pale mimi ninafanya kazi na Wahindi wekundu katika hiyo misitu ya huko Amazonia. Kwa changamoto ya kwanza unayokutana nayo ni utamaduni. Na niseme ni changamoto kwa sababu tamaduni ya Wahindi wekundu wao asilimia kubwa tuseme wao wanaishi bila kutumia nguo, watoto na hata wakubwa wanaishi bila kutumia nguo. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kwangu kukuta utamaduni wa namna hiyo. Wao hawachangamani na jamii nyingine yoyote kama sisi wa Tanzania huku tumezoeana kabila moja na jingine, tunaweza kusalimiana, tunaweza kuongea lugha moja. Wao hapana. Ukienda nchi nyingine hizo ambazo tunafanya kazi ni kwamba watu hawana yale mahusiano mazuri kama sisi. Nikimkuta mtu Kiswahili kinatuunganisha, tunaweza tukaongea. Kumbe nikienda Brazil kama mimi ilibidi nijifunze Kireno, alafu baadaye hawa Wahindi wekundu wa Amazonia hawaongei Kireno, ilibidi pia nijifunze Kiyanomami ambacho wanaongea wao ili niweze kuingia na kutembea na wao. Kwa hiyo changamoto ambazo tunakutana nao kama wamisionari wa Consolata ni hasa katika kujifunza lugha za mataifa mbalimbali. Unapotoka Tanzania tumezoea Kiswahili au Kiingereza, lakini unafika hizo nchi nyingine ni kwamba lazima ujifunze lugha ya watu. Ukienda Ulaya basi kuna lugha kama Spanish, Kiitaliano, lakini ukienda Amerika kuna lugha pia za Kireno na Kispanish. Ukija Afrika sisi ndo kuna Kifaransa, kuna Kiingereza. Kwa hiyo hizo lugha mbalimbali ukitumwa katika hizo nchi mbalimbali hata za Afrika zinazoongea Kireno, mtu lazima ajifunze Kireno. Kwa hiyo changamoto tunayokutana nayo ni kwamba misionari lazima ajitume na aingie ajifunze lugha za watu ili aweze kutembea nao na kuongea nao na hata kuwaelewa na kuwasaidia. Kitu kingine ambacho tunakutana nacho kama changamoto, niseme kwa hapa Tanzania, unakuta hii ya imani ya kuyumbayumba, changamoto ambayo ipo siku hizi tunapoangalia tunasherehekea hii miaka 100 ya uinjilishaji ndani ya Tanzania, hasa kwa shirika letu la masista wa misionari wa Consolata. Changamoto hii inakuja kwamba imani inaanza kuyumbayumba na vijana wengi au watu wengi, waumini wengi wanaanza kutafuta miujiza. Wanaanza kutafuta labda kwenda kukanyaga mafuta au kwenda kupokea vitambaa ambavyo wanatumia katika kuombea watu au kushika fimbo. Kwa hiyo kuna changamoto hii ya imani isiyokuwa na mizizi imara, imani isiyokuwa ni imekomaa. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ambayo tunakutana nayo. Kwa hiyo kitu ambacho niseme kinatuunganisha sisi kama wamisionari wa Consolata kuwa ni watu ambao kweli tunaweza kuingia katika nchi fulani na tunaweza kuishi na watu, ni ile ya kujua kwamba nimetolea maisha yangu kwa ajili ya watu hao. Kwa hiyo ninaenda, ninaingia katika hali yao, najifunza lugha yao, nitatembea na wao na nitaishi kama wao. Hapo tunamaanisha kwamba hata chakula hatutang'ang'ania kwamba tule chakula kile ambacho kinapatikana Tanzania. Kwa hiyo nikijikuta huko kama mimi nilivyosema na Wahindi wekundu huko wanakula hata kobe, wanakula pia tuseme kwa mfano Mamba, kwa hiyo ni lazima niingie nile vyakula vile ambavyo wanakula wao. Kwa hiyo tunasema misionari anavaa kiatu cha mtu yeyote na anaishi katika hali zote, haijalishi mimi nilizoea nyumbani kula ugali, naenda kule, kwa mfano mimi nimeenda huku wenyewe wanakula sana wali kila siku. Kwa hiyo utakuta kuna hivyo vyakula ambavyo labda nyumbani kwenu vilikuwa vinapatikana na unaenda mahali havipatikani. Kwa hiyo misionari anaishi katika hali hizo za kutembea na watu na kuishi kadiri ya mazingira ambapo ametumwa kufanya kazi. Na tunamshukuru Mungu kwamba anatujalia neema tunazohitaji, hatujapata shida. Lakini changamoto nyingine inayokuja ni kwamba pia hali ya hewa. Tanzania kwa mfano Iringa ni baridi, unaenda sehemu nyingine kama huko niliko mimi Amazonia ni joto. Kwa hiyo mwingine mwili hautaki joto, unataka kukaa mahali pa baridi, hiyo pia ni changamoto. Alafu tuna changamoto za dini, kwa mfano hata mavazi, tunafanya kazi katika nchi ambazo ni za Kiislamu kama Djibouti. Kwa hiyo masista wetu wanakuwa pale kutoa ushuhuda wa maisha na matendo ya maisha yao, kwamba hawawezi kutangaza kama huku Tanzania tunavyotangaza, mtu anatangaza neno la Mungu katika uhuru. Hapana, kule hata msalaba masista hawatumii, wanavaa tu nguo zao kama watawa, lakini hawawezi kuweka msalaba nje. Kwa hiyo unakutana na hii changamoto ambayo nchi nyingine hata huko Mongolia kwa mfano huwezi ukaacha msalaba wako nje au hata hawatumii shela. Lakini kwa hapa Tanzania tumshukuru Mungu kwamba tuna hiyo hazina kwamba hata kama sisi ni wamisionari hapa nchini Tanzania, mtawa misionari wa Consolata au mtawa wa shirika lolote ataonekana na mavazi yake. Kumbe changamoto hiyo tunakutana nayo katika nchi nyingine ambazo zina itikadi kali ya labda ya kiserikali, nayo inakuwa ni labda ni serikali ya Kiislamu. Utakuta kwamba hata kama tunainjilisha pale, sisi kazi yetu kubwa ni kutoa ushuhuda wa maisha, kwamba matendo yetu ndio yaweze kushuhudia na kumuonyesha huyu Yesu tuliyempokea na tunayemuishi katika maisha yetu. Kwa hiyo hizo ndizo changamoto ambazo ningeweza kuwashirikisha na kuwaomba pia sala kwamba mtuombee sisi wamisionari wa Consolata na wamisionari wa mashirika mbalimbali. Sio sisi tu tunaokutana na hizo changamoto, kwamba mashirika mbalimbali ya kimisionari yanakutana na hizo changamoto. Mnaweza mkaenda kufanya utume katika nchi fulani, lakini labda itikadi za ile nchi haiwaruhusu labda mkaishi kwa kutumia mavazi yenu, kama tulivyotolea mfano wa misalaba au hata shela. Kuna sehemu nyingine unakuta kwamba sista anaweza asitumie shela yake, lakini basi ni mtawa. Kwa hiyo hiyo haitukatishi tamaa kama wamisionari wa Consolata, kwa sababu sehemu kubwa ya ushuhuda wa maisha ndio hiyo inayomtangaza Yesu kwa wengine. Kwa hiyo ningeweza kusema hizo ndizo changamoto ambazo tunakutana nazo katika utume. Kweli kuacha nchi yako kwenda nchi nyingine kwa mara ya kwanza sio rahisi, lakini baadaye ukijua kwamba nimetolea maisha yangu kwa ajili ya watu wengine kama Yesu mwenyewe alivyofanya, hiyo basi inatutia nguvu na tunakuwa na hiyo ari ya kwenda na kumshuhudia Yesu kwa wengine, kama ambavyo tumesema tayari tuko katika mabara hayo manne, yaani Afrika, Amerika, Asia na Ulaya. Tunafanya kazi na tunaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo niseme hata mimi mwenyewe ni tunda la wamisionari wa Consolata. Hiyo tarehe 30 mwezi huu wa kwanza, shirika linaposherehekea jubilei ya miaka 100 ya uwepo wa masista wa misionari wa Consolata hapa Tanzania, basi mimi kama tunda mojawapo pia nitafunga nadhiri za daima na nitarudi huko Brazil kuendelea na utume wangu na hao Wahindi wekundu na masista wengine katika utume wao katika nchi mbalimbali. Wanafurahi sana, tuseme ukweli, ni mara ya kwanza unaona watu ambao hawatumii nguo, wako tu uchi tu hapo, kweli inashtua, lakini baadaye unazoeana nao kwa sababu ndio hali waliozoea. Na pia tuseme kitu kingine, kwa sababu serikali ni kama imewatenga. Unakuta kwamba katiba ya nchi yao ni kwamba serikali haiwajali sana. Kama sisi hapa Tanzania ambapo tuna Wahadzabe, mmeona serikali inavyotia nguvu kwamba ingewasaidia waweze kusoma, waweze kwenda mahospitalini. Kwa hiyo hawa Wahadzabe wa hapa Tanzania wanafanana na Wahindi wekundu, hata wamejificha misituni na wanakula vyakula vya porini, wanakula wanyama wa porini tuseme, wanakula sana ndizi na mihogo na samaki. Kwa hiyo Tanzania na Amazonia huko Brazil kwa Wahindi wekundu tukilinganisha na Wahadzabe wa hapa Tanzania wana historia inayofanana. Kwa hiyo ningeweza kusema ni changamoto ya utume, kama vile kanisa la Tanzania na serikali ya Tanzania inajaribu kuwasaidia wao Wahadzabe waweze siku moja watoto wao wasome, wawe na kazi, waje wajue pia imani, wamjue Mungu. Kwa hiyo hata sisi ndivyo hivyo hivyo tunavyoendelea na watu wa Amazonia ambao ni Wahindi wekundu ambao kweli serikali imewatenga kwa upande. Kwa hiyo ni kazi ya wamisionari iliyobaki, na niseme basi Tunamshukuru Mungu kwamba tunaendelea na tunafanya kile tunachoweza ili kusudi mmoja au wawili watatu watakaosonga mbele siku moja wataweza kulisaidia taifa lao na kabila lao ili waweze kumjua Mungu na pia waweze kujikomboa kielimu, waweze kuwa na elimu. Asanteni na karibu sana.